Well, if you're a parent and you have a 13-year-old at home, the next story will definitely have you asking, can they do what this 13-year-old managed to do? Now, the 13-year-old girl that we're speaking about is from Busia County, and after she is the talk of town after she single-handedly helped her expectant mother to reach a health center to deliver in the dead of the night. Now, Virginia Aoko, a class 7 pupil, navigated a boat at 3 a.m. in the morning to take her mother, who was in labor pain, to Rukala Health Center, that's in Budalangi. And Willie Lusige has that story.
It was a cold night and displaced families huddled together to overcome some of the challenges brought about by the floods. Once again, homes in Budalangi villages are submerged following floods that have hit the area. And for survival, boats offer the easiest form of transportation from point A to point B.
Changamoto ni chino.
But for the 13-year-old Virginia Aoko, living with her expectant mother, nothing had prepared her for the challenge ahead. Her mother started experiencing labor pains at night, and the nearest medical facilities was Rukala Health Center, several kilometers away. All the villages around them were flooded.
Mimi vile nilikuwa nalala nikastukia mtu anapiga anainua kapera, kuinua kapera hivi, alafu akanifikia akaanza kuniita Virginia, Virginia amka. Sasa nikashindwa, mtoto wetu ni mdogo, ni mgonjwa kwa sababu alikuwa na hali ya malaria juu ya hii maji.
And all the burden was shouldered by the class 7 pupil at Budala Primary School.
Niliamua hiyo usiku kuchukua boti na nikapeleka mamangu hadi hospitalini.
The 13-year-old little girl was overwhelmed by her mother's pain and had to find a way to take her to the nearest health facility located 10 kilometers away. And the only option available for her was this boat.
Kaingia mwenyewe kwa boti akaniambia leta nguo ziko hapo chini ya kitanda hapo, nikachukua nguo nikapeleka kwa boti.
With no lights on navigation, she paddled alone at 3 a.m. through the flooded villages.
Nikaingia boat, akasukuma, akasukuma, kang'ang'ana, tulikujanga tu usiku akipotea, anaendesha, anaendesha, alikuwa na simu mpaka tukafika kwa gate.
And when she finally arrived at Rukala Model Health Center, the only night nurse on duty was shocked to learn that the young girl had saved the life of the mother and her unborn child.
Tukapata watchman kama akapo, tukagonga, akaenda akatuitia daktari.
Vile nilifika saa kidogo hivi nikasikia mamangu ameshajifungua.
The mother later delivered a bouncing baby boy, her seventh child.
Nashukuru daktari kushughulikia mamangu. Sasa saizi mamangu ako hai.
Come morning, and the story of the brave Aoko spread in the village like a bushfire.
Mimi kitu ambacho nataka tu kuwaomba kwamba mtusaidieko, maisha yetu si mabaya, sio mazuri. Msaidie kwa wakati wa masomo pia. Kitu kama uniform hizi, vitabu hizi, hata na school fees mkiwezewa.
Naomba usaidizi. Kapera tu tena ni moja, walitugawa tu moja, na watoto niko nao saba hao. Siwezi kulala nao kwa kapera. Sasa napelekanga tu analala kwa jirani pale pengine.
Willie Lusige, KTN News, Budalangi, in the county of Busia.
Muno muno. Iyo.